Mambo ya Baba wa Taifa na lugha ya Kiswahili. Karibu sana Joram. Makofi mengi kwake kwa Kiswahili nzuri Joram.
Asante sana ndugu MC wa Chata na TAMWA, kwa heshima na taadhima, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii. Nitangulie kusema kwamba mimi si mtaalamu wa lugha kama ambavyo kuna wataalamu wengi wa lugha hapa nchini Tanzania. Nachelea kusema kwamba ni mbuji wa lugha, si mbuji, wako mambuji, wako wabobevu, watu wenye uwezo wa kusema tena wanasema kwa kusuli na kwa lugha ya henezi. Kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo tunamkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nami ninasema kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, mpaka mwalimu anafariki, yeye ndo alikuwa msemaji namba moja wa lugha ya Kiswahili ulimwenguni mzima, akifuatiwa na profesa mmoja wa nchini Kenya anaitwa Profesa Ali Mazrui. Profesa Mazrui anasema akilalamika, sijui ni kwa nini mwalimu alikuwa msemaji namba moja wa Kiswahili, kwa sababu mimi nimekulia Mombasa, lugha yangu ya kwanza ni Kiswahili, lakini mwalimu amekulia lugha yake ya kwanza si Kiswahili, ni lugha ya Kizanaki. Kiswahili akajifunza shule, lakini kwa jitihada ya mwalimu mpaka anaondoka ulimwenguni alikuwa ndio msemaji namba moja wa lugha ya Kiswahili. Alikuwa anasema kwa henezi. Henezi ni lugha ya taratibu, lugha ambayo mtu akisikia inamkonga moyo. Alikuwa anatotoa utondozi na kusema kwa kusuli. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kusema kwa kusuli ni kwa uwazi. Alikuwa anasema kwa jahara, kwa jahara ni kwa uwazi pia, watu wanamuelewa, hata wale ambao walikuwa ni watu wa hali ya chini kabisa, mafukara mahawile walimuelewa mwalimu kwa lugha aliyokuwa akisema. Ndio maana mwalimu anabaki katika mlima wa peke yake. Na leo hii mimi niko hapa kuzungumza kidogo kuhusiana na yeye. Kwa kweli nawezeka na roho yangu ya mdunda, moyo wangu na mdunda, kwa sababu nisingestahili kabisa kusimama mbele yake. Hata gidamu za viatu vyake nilikuwa sistahili kuvishika, lakini kwa unyenyekevu huo namshukuru sana Jalia. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu leo tunazungumza masuala ya elimu, kumkumbuka Mwalimu Nyerere. Sasa mwalimu angekuwepo akaona walimu wengi namna hii, akaona na wanafunzi na viongozi mbalimbali wa serikali na viongozi wa dini, angekuwa na yepi ya kusema. Tumeonewa vya kutosha, tumepuuzwa vya kutosha na tumeumizwa vya kutosha. Sasa tunataka mapinduzi, mwalimu alisema. Tunataka mapinduzi, mwalimu alisema. Kwa hiyo kazi ya kuijenga Tanzania kwa kweli, kwa kweli tukisema ni kazi ya walimu darasani, kuibua fikra za uketo kwa wanafunzi hao, kuibua fikra tunduizi, ndio wanasema critical thinking kwa wanafunzi hao. Mwalimu mchango wake barani Afrika ni mkubwa sana. Ninyi mtakumbuka pamoja na mimi, mwalimu alisema mwaka 1961, sisi tumekwisha kuuwasha mwenge wa uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka, ukalete matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, ukalete amani mahali ambapo hakuna amani, na ukalete utu mahali palipojaa dharau. Ndio mwalimu alisema maneno haya. Mwalimu akajitolea mwaka 1963 kuwa mwenyekiti wa ukombozi wa taasisi ile ya ukombozi, Africa Liberation Committee, makao yake makuu Dar es Salaam. Ndio wakaanza kuja wakina Nelson Mandela hapa, na leo nimesimama katika ukumbi huu wa Nelson Mandela, alikuja mwaka 62. Wakina Reginald Oliver Tambo walikuja kupata msaada wa mwalimu, wakina Thabo Mbeki walikuja, wakina Samuel Shafiishuna Nujoma walikuja, wakina Hifikepunye Pohamba wa South West Africa Namibia walikuja hapa kupata msaada wa mwalimu. Walikuja wakina Joaquim Chissano, walikuja wakina Wanafundishwa pale elimu ya ukombozi. Wakina John Garang de Mabior, mkombozi wa taifa la Sudani ya Kusini, alikuja. Watu kadha wa kadha walimiminika kwa sababu waliona mwangaza wa taifa la Tanzania, ambayo Mwalimu alisema tumekwisha kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro. Alexander Kwebe Nyirenda yuko juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, ndio mwangaza ukaonekana barani Afrika. Leo hii Mtanzania anaweza akajiona duni kabisa, lakini Mtanzania sio duni. Kazi ilifanywa kubwa na kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo leo tunapokutana hapa na kushiriki ufahamu wa baba yetu wa taifa, kwa kweli ni kipindi ambacho kwa unyenyekevu tunazienzi fikra zake, tunaenzi mawazo yake. Ingawa Mwalimu amefariki au amefariki miaka 23 iliyopita, lakini naungana na wasomi wengine kusema kwamba Mwalimu amegoma kufa. Amegoma kufa kabisa. Maana kila mara tunamsoma, kila mara tunasikiliza hotuba zake, kila mara tunamuenzi namna hii. Watu wakubwa huwa hawafi, watu wakubwa huwa wanahama, na mawazo yao bado tunaendelea kuwa nayo. Itapita miaka mingi sana kuwapata watu kama kina Mwalimu Nyerere. Baada ya kusema hayo, jina langu naitwa Joramu Nkumbi wa Bantu wa Katibahu Fakiri, na yuka huku nikiwaseke mwendo wazimu. Asante sana, asante sana.
Asante, makofi mengi kwake. Asante sana Joramu Nkumbi, mwalimu mwenzangu huyu. Kwa hiyo sisi walimu tuna kazi nyingi kweli kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako niombe sasa nimkaribishe.